Hata dakika moja tuzo nafanya kwa jeuri.
Mpaka Dulla anasema unamtia ubaya.
Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe sikutegemea, lakini ni tulipishana kama binadamu kidogo, lakini sijaelewa ndugu yangu avolibeba likawa kubwa kwelikweli.
Amekuja kushtaki.
Bwana amekuja kushtaki hadi kwa viongozi, lakini nashukuru engineer alikuwa upande wangu na jambo limeenda vizuri. Niko na mdogo wake engineer hapa, kwa kila kitu kimeenda vizuri. Bila huyu bwana kesi isingeisha.
Wananiita nani Aza Health sasa hizi. Wananiita Aza Health, sio mimi, ni watu wananiita.
Ni watu.
Hata watu sijui wamejuaje, watu wanasema tunafanana muonekano, misimamo yetu ni hivyo. Sio hata wanavyoweka mikono. Ni engineer mtupu. Kwa hiyo kijana utafika mbali. Unaweza, tumependa.
Atafika mbali.
Tumependa.
Anasema kina Ali wanamtia ubaya.
Abdalla, swali Dulla Makabila, swali liishe. Mimi nisamee, nimekukosea.
Mimi nikwambie tu kweli, mimi nakwambia
Anasema
Mimi
kweli.
Dulla anasema unamtia ubaya.
nimekukosea ndugu yangu, nimekukosea. Mimi naelewa wewe unachokifanya juu yangu, na ndio maana nikasema nimekukosea, sijakurudia.
Unajua Nanga, nisikilize. Unapofikia hatua fulani kwenye mziki au kwenye fani yoyote, kuna level ukifika, naomba niongee basi kwanza.
Hizi. Yaani mimi Abdalla, yani ndo Dulla Makabila.
Nisikilize. Kuna level ukifika Nanga, naomba niongee.
Hivi unaamini ni mimi kweli nimefanya kusudi au vipi kwanza?
Nanga, naomba niongee.
Maana unajua unavyofanya kama serious
Nanga, ngoja basi nazungumza. Mimi niko serious kweli, mimi sichekeshi hapa.
Na ndio maana nakwambia mimi.
Sawa Nanga? Ilivyo ni kwamba kuna level ukifika ki glow up, kila mtu atataka Nanga Nanga.
Ndio.
Ila lazima angalia wale watu wako ambao wananikubali since day one.
Najua hilo.
Sina chochote.
Unampa kodi.
Ndio.
Si unaelewa vizuri eh?
Naelewa hilo.
Kwa hiyo lazima hiyo heshima uwe nayo.
Kabisa.
Yaani mimi ukishinda kuniheshimu, mimi nimeheshimu hata hela yangu.
Ndio. Na ndio maana nikasemaje mimi hapa naondoka, lakini lazima nikuangalie.
Yaani mzunguko wangu ule wa hela uheshimu. Sawa? Wewe unadharau. Nakwambia kwa unadharau.
Umeona nikisema hivi unanikataa?
Kwa sababu mimi nikikaa
Kwani Dulla alikufanya nini huyu?
basi mimi nishazungumza nishamaliza. Kuna dharau tu alileta kidogo, najua ile ni wenge tu la ustar, sijui ni tuzo, sijui ni vitu. Wewe una chochote unachochekesha, labda tu nikwambie. Wewe kuchekesha hujui.
Ah bwana.
Mimi nakwambia. Labda tu umbile, labda ile tumbo lilivyokaa bila mpangilio na nini, lakini kwa kuniambia kwamba ndio wewe noma, hamna unachochekesha. Watanzania wanakuonea huruma, maisha yako magumu, wanakusupport upate tuzo, umalize kibanda chako Morogoro. Kwa hiyo usidharau watu.
Ile tuzo ya kumsupport kumbe sio uwezo.
Eh?
Ile tuzo alimsupport.
Kwani kila anayejua tuzo nafikiri ana deserve? Kuna wengine huruma, wengine uchawi. Mimi sina kwambia sasa unabisha nini?
Ya Nanga yenyewe ya uwezo sasa.
Na watu wa milimani hawa?
Ya Nanga ya uwezo.
Ah, umeona?
Ndugu yako anaukataa.
Nimetoka milimani kaishtuka.
Wabaya hawatoki mbali ndugu yako.
Hatari.
Wabaya hawatoki mbali.
Dulla Makabila sio mbaya, ila ana kinyongo chake, na ndugu yangu nitazungumza naye tutamaliza. Naamini tutamaliza.
Ulimfanya nini?
Bwana Dulla kuna siku alikuwa anataka kuzungumza jambo alafu nikamkatia simu, lakini si kwa ubaya, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa kwenye meeting na engineer, kwa hiyo naruhusiwa niingie ndani na simu yake ndio inaita. Kwa hiyo itabidi nimwambie ndugu yangu, tena nimeipokea ndugu yangu, nitakupigia. Kosa nililofanya sijamrudia, ndio unaona hii kesi inaendelea.
Sherehe za tuzo zimeisha au bado zinaendelea?
Mimi kwangu sherehe zinaendelea mpaka pale atakapopatikana mtu mwingine.
Dulla eti anasema sherehe za tuzo zinaendelea mpaka leo.
Tofauti na hapo mpaka atakapochukua mtu mwingine. Mimi kwangu zinaendelea, yani haiwezi kakatika kwangu.
Hivi unamuelewa?
Je, kuona kwa muda aliochukua tuzo.
Mimi mpaka atakapochukua, yani mpaka mtu atakapochukua pale ndo nitasema sasa mimi nimejivua gamba. Kwa sasa hivi bado kioo ninacho mimi, crown ninayo mimi. Basi tunasema inshallah, ila ndugu yangu mimi anisamee. Kosa sikumrudia. Yani hicho ndo ninachokili, sikumrudia.
Hukumrudia.
Hapo ndo nilikokosea.
Uzuri umekiri kwamba umekosea kweli, isionekane kama hao kama wanaigiza, basi hamna shida.
Au ushamsamehe?
Ah, mimi bwana, mimi nimefanikiwa kakaangu. Nikunje tena maskini. Yaani maisha yake yenyewe ampige na mimi nimkunje nafsi. Sawa.
Au umeshakunjua?
Mimi nimekusamehe. Mimi yameisha.
Bwana anytime.
Asante sana. Asante sana.
Au
Asante sana.
Dulla anasema anytime.
ndugu yangu ana baya, limeisha hilo baba.
Asante sana.
Unaona ule?
Hiyo nimesema nitakuota. Labda kama utanigea hapa sasa hivi nitashukuru.
Hatuwezi kukota mbele ya kamera.
Hata ukiniokotesha sawa tu.
Sawa, umepata.
Yaani uhalisia lazima nipate nauli.
Umepata bado kupokea Nanga.
Sawa, shukrani sana.
Usijali, kuwa na amani.
Shukrani sana.
Au nimwambie Hersi akupe.
Sawa. Yaani vyovyote itakavyokuwa.
Amwambia ata.